Welcome back to the Morning Drive on Love
Okay guys, nao nitawaelekeza ama namna ya kutumia keyboard ambayo inaitwa Microsoft Soft Key. So then now utaenda kugusa hii hapa keyboard. Sasa hii ndio keyboard ambayo utakuwa ukiitumia. Na hii keyboard utakachokifanya ni kwamba utakuja katika sehemu imeandikwa typing. So katika typing utazima zote namna hii, naona nimezizima, inabidi zikae hivi zote. So zote utaziweka kwa mfumo huu hapa, utakuwa umekwisha kuzizima zote. Okay, after then kitu chochote utaona kwamba kitakufaa basi utaseti, ila kama utaona sima haikufai unaacha. Ukiona hii hapa sima zinakufaa, so then uta download, ndio hizo hapo. Okay, tunaachana na hilo. Basi tutakuja katika sehemu mfano aidha ya kusend message. Aidha katika kusend message mfano na kuja hapa unataka utume message. Utakachokifanya ni kwamba utakuja katika hii sehemu utagusa hapa. Nadhani umeona, ukiandika message ukiisend lazima iweze kukaa katika sehemu hii. Ukipiga tiki namna hii message inajisave. Umeona hapa? Hapa hii message inajisave. Hapa naifunga. Kwa hiyo message ina uwezo wa kukaa miaka nenda rudi. Nadhani unaona kumbukumbu zangu zote hizi hapa. Kumbukumbu zangu zote hizi hapa. Zote zipo. Kwa mimi waga sihangaiki katika kusend message. So hivyo ndio jinsi ya kutumia hii keyboard ya Microsoft Soft Key. Ndio jinsi inavyotumika hivyo. Yaani kila kitu kinaenda ni automatically. Ukipiga pini hapo maana message inajisave. Ukitoa pini maana hiyo message haijisave. So dokumenti zako na uwezo wa kuzisave kwa mfumo huu hapa katika keyboard ya Microsoft Soft Key. So hivyo ndio jinsi ya kuitumia keyboard ya Microsoft Soft Key. So now hayo ndio matumizi yake. Na video mtakuwa mkizipata zote kwa njia ya YouTube. YouTube channel itakuwa ikiwapatia video zote kuhusiana na platform ya K Media In pamoja na platform zingine ambazo tutaenda kuzifanya huko mbeleni. So now asanteni kwa kunisikiliza.